Mungu hahitaji wewe utumie akili sana. No, Mungu anachohitaji kutoka kwako, mtoto wa Mungu, ni uaminifu wako mbele zake. Mungu hahitaji nguvu yako. Mungu hataki fedha zako. Mungu anachohitaji kutoka kwako ni uaminifu wako mbele zake. Ukisha kuwa mwaminifu mbele za Mungu inatosha. Mungu kutokea kwenye maisha yako ni jambo la msingi sana kulielewa hili. Na ukisha kulielewa hili, ndipo utakapoanza kuona ishara na miujiza ikiambatana na maisha yako. Hatujawa waaminifu, tunawekeana mapatano, tunakuwa wazito kuyatekeleza hayo mapatano, na ambayo zaidi ni mapatano ambayo tunapatana madhabahuni, alafu tunakuwa wazito kuyatekeleza. Ukisha kuwa mzito kuyatekeleza, ina maana kila mlima inuka mbele yako, ndani yako unashuhudia kwamba hautaweza. Kila adui atakayekuja mbele yako, kwako atakuwa ni adui mkubwa. Mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa na msaidizi wake. Siku hiyo ilitokea. Mungu kumtumia mwanadamu hakuna umri, ila kunataka uaminifu. Yaani unaweza kushangaa binti huyu hapa anakuwa mwaminifu mbele za Mungu, anaweza akasimama mahali nyinyi wenyewe watu wazima mkasema hii hatari, hii ni hatari. Maana Mungu kuachilia nguvu zake za utendaji, haangalii umri, anaangalia moyo, moyo wenye misingi ya uaminifu. Je, utakuwa tayari kutenda kama vile ninavyotaka atende? Bwana Yesu asifiwe sana.